وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا رحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu katika iman, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu na lazima ya kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Waalamu, najueni ya kwamba anna lilmuttaqina, kuna kwa wale ambao watakuwa na sifa hiyo, fauzun, kufaulu. Wa anna lilmuttaqina la husna maab, na wachaji watakuwa na mrejeo mzuri mbele ya Mola wao, na wale waovu la sharra maab, watakuwa na marejeo mabaya sana huko akhira. Kwa hivyo tujipambe na sifa ya uchamungu, sifa kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, ndipo panapo utu wako mja. Katika darasa yetu ya leo ya aqida tutaanzia kwenye qauluhu thumma Uthmana arjahu. Tunaanzia hapo alipotamka mtunzi wa kitabu thumma Uthmana arjahu, manake ni taqdimu Uthmana, kumtanguliza Uthman ala Ali fil khilafati, kumtanguliza Uthman kuliko Ali juu ya ukhalifa. Amrun mujma'un alayhi, hili jambo limekubaliwa na wanawachuoni wote kwamba Uthman anastahiki kutanguliza kwanza kuliko Ali katika ukhalifa. Wakadhalika, na si wanachuoni tu, jambo hilo wamekwenda nalo as-sahabatu, wamekubaliana mpaka masahaba ala tafdili Uthman, juu ya kumboresha zaidi Uthman kuliko Ali. Wa innama hasala ikhtilafu, na kwa hakika si vinginevyo ilitokea tofauti ya mzozano kidogo, yasirun, mzozano wenyewe ni mpesi kabisa, baada Dhuhuri as-Sabaiya, baada ya kutokeza madhhabu fulani wanaojinasibisha na Abdullah ibn Saba'in. Ni pote maalum hilo katika kundi la Mashia waliojinasibisha na Abdullah ibn Saba wakajiegemeza huko. Wao hawakukubaliana kabisa na suala la Uthman kwamba atangulizwa zaidi kuliko Ali. Tofauti hiyo ilitokea wakati wa masahaba baada ya kudhihiri hilo kundi ambalo linajinasibisha na Abdullah ibn Saba'in, haithu qala baadhi tabi'ina, kiasi ambacho walisema baadhi ya matabi'in bitaqdimi Ali fi lfadli, maneno waliozungumza ni kumtanguliza Ali katika ubora kuliko Uthman. Hiyo ndo tofauti ambayo imetokea wakati huo na ikakoroga umma wa Kiislamu mpaka leo. Thumma istaqarra al-amru, ikisha jambo ndo likaja likatulia ala taqdimi Uthman, juu ya kumtanguliza Uthman radhiyallahu anhu. Bora watu chuoni akaona hapana, tukate mzozo, wakamtanguliza na kutoa fatwa juu ya kutanguliza Uthman kuliko Ali radhiyallahu anhuma. Mwenyezi Mungu wote wawili awamiminie radhi huko waliko. Waqad kana ad-Daraqutni, na Daraqutni alikuwa yakulu, ana maneno yake anasema, taqdimu Ali ala Uthmana, kutangulizwa Ali juu ya Uthman, bidayatu rafdhi, ni chanzo cha kuzuka mizozo, ni chanzo cha kuzuilia katika mstari wa sawa watu wasende. Wa fil Bukhari, na katika Sahih Bukhari, fi riwayatin, katika mapokezi maalum libn Umar min alhadithi sabiqi, yanayosimuliwa na Abdullah ibn Umar katika hadithi ambayo tumesoma nyuma iliyotangulia. Qala, kasema, kunna fi zamani nabii, sisi tulikuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu amemiminia rehma nyingi na amani huko aliko, la na'dilu bi Abi Bakarin ahadan, hatumuweki mbele kutokana na Abi Bakar yoyote yule, hatumtangulizi yoyote mpaka kwanza Abu Bakar, hatumuache Abu Bakar tukamtanguliza mwingine. Thumma Umara, kisha baada ya kumtanguliza Abu Bakar katika umbele, basi tunamtanguliza Umar. Thumma Uthman, kisha baada ya Abu Bakar na Umar tunamtanguliza Uthman. Ali hapa hakutajwa kwamba yeye ni wa mwisho katika makhalifa wanne katika kupewa ubora. Qauluhu warabi'uhum khairul bariyati, na wanne wao ni bora wa viumbe. Wa hadha mujma'un alayhi, na hili jambo kwa hakika limekubalika, wamekubaliana masahaba wote na wanawachuoni wote, anna Aliya, ya kwamba Ali khairu hadhihi al-ummati, ni bora katika umma huu, baada thalathati, baada ya watu watatu, baada ya masahaba watatu ni Uthman, Abu Bakar na Umar, halafu wanne anakuja ni yeye katika ubora. La yuqaddimuna alayhi, hawamtangulizi juu yake yoyote, ahadan yoyote kabisa, min al-ummati, katika ummati huu hawamtangulizi yoyote. Wa fadailuhu, na fadhila zake sahaba huyo Ali, kathiratun, kwa hakika ni nyingi mno. Minha, miongoni mwa fadhila za Ali kwa ubora, anna nabii sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee na pia akasema, man kuntu maulahu, yule yoyote ambaye mimi nitakuwa ndo kipenzi chake kasa, anastahiki kunipenda zaidi na kumpenda yeye zaidi, iwapo atatokea basi fa aliyu maulahu, basi Ali ndiyo kipenzi wake mimi. Hadithi hii inaonyesha juu ya ubora na fadhila za Ali katika ummati huu. Rawahu Ahmadu, hadithi hii ameisimulia al-Imam Ahmad Wa ghayruhu, na asiyokuwa yeye Ahmad, an jamaati min as-sahaba, hadithi hiyo wamepokea katika kundi kubwa la masahaba, wamepokea hadithi hiyo kwa Mtume. Qala Sheikhuna rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni wetu na shekhe wetu kasema, wanuhibbu, na sisi watu wa sunna tunapenda. Tunapenda nani? Wanuhibbu ahla baiti nubuwati, na sisi tunawapenda watu wa nyumba ya Mtume, lakini hubban shar'iyan, lakini mapenzi ya kisheria yale aliotuwekea Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila ya kuchupa mipaka kwa masahaba hao. Waqala tayib, kwenye mabano hapo pana maneno yanasema, hadhihi da'watuna, hii ndiyo da'wa yetu na msimamo wetu uko hivyo katika umma wa Kiislamu. Waqala Sheikhul Islam rahimahullah, na Sheikhul Islam kasema, wa ahlu sunnati, na watu wanayokuitetea sunna ya Mtume kimaneno na kivitendo na hata kujipamba nayo, yatabarrauna, wao kawaida wanakuwa wanajitenga mbali, hata we nani, wanamachilia mbali iwapo atakwenda kinyume na mwenendo huu, hata we nani ule, akiwa ni shekhe, akiwa ni nani, anaachiliwa mbali. Yatabarrauna, wanaoitetea sunna hii haikubali kabisa, lazima utajitenga na watu ambao hawaendi sambamba nayo, hawaikubali, hawaitaki. E Nabii Musa kaambiwa ujitenge na watu wa bid'a, usikae nao. Je, katika ummati wetu basi na hali kadhalika vile vile, kwa kuwa sisi ni wafuasi wa Mtume na tunakubali hivyo na tunadai kwamba tunampenda, basi kawaida ya watu hao yatabarrauna, wanakuwa kabisa wanajitenga mbali min ahli albid'i, wanajitenga mbali na kujiepusha na mifumo na kawaida na hata vitendo na menendo na makazi ya watu wa bid'a, wanajiepusha nayo. Yatabarrauna min tariqati an-nawasib, wanajiweka mbali na njia ya wale ambao wenye kumnasibisha Mwenyezi Mungu na viumbe katika sifa zake. Alladhina, kawaida yao watu hawa ambao kawaida yao yu'dhuna ahla albaiti, ahla baiti an-nubuwati, wanakuwa wanawaudhi watu wa nyumba ya Mtume, biqaulin, kwa kupitia maneno, au fi'lin, au huwa wana kawaida ya kuwaudhi watu wa nyumba ya Mtume hata kwa vitendo vile vile. Warafidha, na mashia, tastatiru, wao wanakuwa wanajificha, bihubbi Ali, kwa madai ya kumpenda Ali. Chaka lao la kuweza kujificha wao wanadai na kuonyesha zaidi wanampenda Ali, kumbe sivyo kabisa. Min ajli, wanafanya hivyo kwa kujificha kwa ajili atani fil islami, ya kutia dosari katika Uislamu, kwamba wanaonyesha kwamba wao wana khushu'i zaidi ya kumpenda Ali na mwanawe wa ahlihi, na hata wafuasi wake wale wanaotetea Uislamu wanawatia dosari. Kichaka chao na pori lao la kujificha na msitu wao kujificha ni Ali radhiyallahu anhu. Na hata kwenye adhana zao ndo utasikia wa ashhadu anna aliya waliyullahi, na nashuhudia wazi kwamba Ali ni wali wa Mwenyezi Mungu. Katika adhana yao maneno hayo yako. Sasa wanajificha kwa kichaka hicho, malengo makuu ni kutia dosari na kuwavuruga Waislamu. Taib, inna rafida, hakika mashia marawafidh, sharru, viumbe hawa kwa hakika ni viumbe matata, viumbe waovu, viumbe wabaya sana katika sheria ya dini. Min wat'il hasa, kuliko hata mtu kukanyaga mawe yakamuumiza, hana viatu, basi bora kukanyaga mawe hata kama anaumiza katika kutoa damu, ni bora kuliko viumbe hawa ambao ni mashia. Min kulli insin, min kulli insi, tena kwa kila mwanadamu, natiqin, mwenye kutamka, mwenye kusema, au janin, au hata kama jini. Hawa watu kwa hakika wanakuwa viumbe wabaya kwa watu, kwa viumbe wawili hawa, binadamu na majini.
Wa innahum, na kwa hakika hawa makhalifa, warahatu, na kikundi hicho cha masahaba, la raiba fihimu, hakuna shaka kwa wao, ala nujubil firdausi, wako takuwa wako huko peponi. Neno nujub linapokusanywa na alfirdausi linakuwa na maana nyingi. Maana moja ni kwamba hao masahaba watakuwa ala nujubil firdausi, watakuwa wako juu ya ngamia ambao watakuwa huko peponi. Na maana nyingine katika nujubil firdausi ni kwamba wao watakuwa katika makazi ya juu yaliyo bora huko peponi. Fil khuldi, tena wakikaa huko milele. Tasrahu, watakuwa wanaeruka au wanaogelea kwenye anga. Saidu, akiwemo Said, wa Saadun, na akiwemo vile vile Saadu, wa Ibn Auf, na akiwemo sahaba Ibn Auf, wa Talhatu, akiwemo Talha vile vile, wa Amir Fahrin, na akiwemo Amir Fahrin, wa Zubairu almumdahu, akiwemo na Zubair ambaye mwenye kusifikana kwa sifa zilizokuwa nzuri. Almufradatu wa innahum, manake alkhulafau ni makhalifa, warahatu baqiyatul ashara, rahat ni kikundi baki ya kikundi cha watu 10. Warahatu, na rahatu vile vile, min athalathati, hili neno hutamkwa linaelekezwa kuanzia kwa watu watatu. Unaweza ukasema arrahatu, kikundi fulani kinachoanza watu watatu, ila al-asharati, kufika mwisho watu 10, hawa utawaita arrahatu. La raiba, neno la raiba manake la shakka, hakuna shaka, hakuna wasiwasi. Nujub manake annauqu ni ngamia, aljayida ngamia ambaye mzuri mno kabisa, mwenye kupendeza. Almamdahu almamduhu bikathrati fadailihi, ni mwenye kusifikana kwa wingi wa fadhila zake, akapewa sifa hiyo. Asharhu, ufafanuzi wa maneno hayo, min aqidati ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ashahadatu, kushuhudia, biljannati, kushuhudia pepo, liman shahida Allahu ta'ala, kwa yule ambaye amemtolea ushahidi Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba fulani peponi. Walikuwa wanatangaziwa pepo wakiwa bado wanatembea katika mgongo huu wa ardhi. Mwenyezi Mungu ashawatangazia pepo fulani na fulani peponi. Mtume ashawatangazia pepo fulani peponi na fulani peponi. Bal tukimzungumza Abu Bakar radhiyallahu anhu, iliteremka salamu mbinguni, anapewa Muhammadi, anaambiwa mfikishie Abu Bakar, anaambiwa na Mola wake kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi na yeye, na yeye muulize, je, yuko radhi na Mola wake alomuumba? Kutokana na makubwa aliyoyafanya. Umar anasema mimi sikushindana na Abu Bakar radhiyallahu anhu katika kheri, isipokuwa ninamuona kanipita, kanishinda. Kutokana na watu walivyokuwa na spidi, yusari'una fil khairati, walikuwa wao wanakimbilia katika mambo ya kheri zaidi. Wayakhafuna Allaha, na wanamwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu kutokana na yale ambayo wao wamefanya. Pamoja na hayo, baadhi yao wanasema lau kama litatolewa tangazo kwamba watu wote wataingia peponi illa wahidan, isipokuwa mmoja tu, mmoja tu, basi mimi nitajifikiria na nitajidhania ni katika huyo mmoja bado sijaingia peponi. Wengine wasema lau kama mguu wangu ushaingia peponi na mmoja bado, sijakuwa na amani, sijatulia kama nitaingia kweli peponi mimi. Wenzetu walikuwa hivyo. Kwa hivyo ashahadatu biljannati, kutoa ushahidi kumshuhudia peponi, Kuingia peponi, liman shahida Allahu ta'ala, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtolea ushahidi ya kuingia peponi, wa rasuluhu, na mtume wake pia sallallahu alayhi wasallam, lahu, kumshuhudia mtu huyo. Wa minhumul asharatu, na miongoni mwa hao ambao wametolewa ushahidi wataingia peponi ni watu 10. Fa fi Tirmidhi, katika Sunani Tirmidhi wa Ibn Majah na Sunan Ibn Majah wa ghairihima, na ukitoa vitabu viwili hivyo, min hadithi Sa'd bin Zaid, utaenda kukuta hadithi ambayo ameisimulia Sa'id ibn Zaid anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, Abu Bakarin fil jannati, Abu Bakar peponi, wa Umar fil janna, na Umar na yeye vile vile yuko kwenye grupu la watu ambao wataingia peponi, wa Uthmanu fil janna, na Uthmani na yeye vile vile peponi, wa Aliyu, na Ali na yeye vile vile fil janna, na yeye peponi vile vile, wa Talhatu, na Talha na yeye hajasahaulikana, ataingia fil jannati, ataingia peponi, wa Zubairu, na Zubair na yeye fil jannati, atakuwa peponi, wa Abdurrahmani, na Abdurrahman fil jannati, naye vile vile yuko kwenye grupu la watu ambao wataingia peponi, wa Saad fil jannati, na Saad fil janna ataingia peponi naye, wa Sa'id bin Zaidi fil jannati, na Sa'id ibn Zaidi naye pia vile vile peponi, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrahi, na Abu Ubaida fil janna, naye vile vile peponi. Alhadithu, hadithi hii sahahahu al-Albani, ameipitisha na kuikubali al-Allamatu al-Albani wal-Wadi'i rahimahumullahu ta'ala. Qawluhu ala nujubi al-firdausi, dhakara al-Allamatu al-Albani, ametaja mwanachuoni Albani fi silsilatihi, katika kitabu chake alichokiita Silsila, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kufafanua maneno hayo akaweka hadithi hii. Mtume qala, akasema, in yudkhilka Allahu aljannata, iwapo Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi, ukibahatika nafasi ya kukuingiza Mwenyezi Mungu peponi, fala tasha tarkabu, hutopenda wewe kupanda farsan, farasi, min yaqut hamra, min yaqutati hamra, farasi ambaye anatokana na yaqut ambayo ina wekundu wekundu. Tatiru bika, atakaye kuerusha wewe na kukupeperusha katika anga, fil jannati, huko peponi, illa rakibta, isipokuwa utapanda. Kama utatamania kufanya hivyo, basi lazima Mwenyezi Mungu atakuletea pale, kutokana na mambo makubwa ambayo yatakayokuweko kule peponi. Lakini shetani amewakalia wanadamu wasiyaone haya, waone ni jambo la kipuuzi tu, jambo la kawaida tu. Mambo ya kidunia ndo anajiimarisha mtu zaidi, mambo ya kidunia ndo anafanya juhudi zaidi, mbivu mbichi, kieleweke, lazima awe nani, baada ya miaka fulani awe tajiri, baada ya hichi awe hichi. Basi kwa hakika wenzetu hawakuwa hivyo, walitupilia mbali kabisa dunia na wakampa mgongo, ndo wakafanikiwa. Unapotaka kufanikiwa akhira, lazima macho yako kila wakati yawe yanaangalia kaburi, kila wakati yanaangalia upande wa Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini ukisema kwamba utupie macho dunia na watu walivyo navyo, hutofanikiwa kabisa. Wayahtamilu an yakuna almaana, na pia inategemea kuwa maana ya neno nujubi minan najabati, kutoka kwenye neno annajaba, hiya alkaram. Neno hili linategemea maana nyingine pia ikachukuliwa kwamba ni utukufu. Walfutana, na pia vile vile inategemea kuchukuliwa maana ikapewa jina hilo nujub kwamba ni kwa ajili ya kufahamishwa binadamu wajue maana halisi hasa. Waljauda, Na pia vile vile inapelekea maana hiyo, neno hili linapelekea kuchukuliwa, kukusudiwa kwamba ni uzuri. Fayakunu maana albaiti, kwa hivyo sasa itakuwa maana ya beti mbili, beti hizo hapo, annahum fi a'la manazili alfirdausi, kwamba palipotamkwa kwenye ala nujubil firdausi, maana yake ni kwamba wao masahaba fi a'la manazili alfirdausi, kwamba wao watakuwa juu katika sehemu za alfirdaus. Fanujubul ibil, sasa neno nujubul ibil khiyarwa, watakuwa wako juu ya migongo ya ngamia walio bora huko peponi, wakiwa wanatembezwa kwenye anga. Wanujubul firdaus maana yake khiyaru manaziliha, na zile sehemu zake zilizokuwa bora huko peponi. Wa hadha adhharu, na Sheikh anasema kwa maana hii ndo iko wazi zaidi kuliko maana nyingine yoyote ile. Wallahu a'lamu, anafunga maneno Sheikh kusema na Mwenyezi Mungu ndo ajuae uhakika wa maneno hayo ni maana gani, Mwenyezi Mungu ndo anayejua zaidi. Qauluhu Saidu wa Saad, maana yake al-asharatu humu, watu kumi ni wale ambao al-khulafau al-arba'a, ni makhalifa wanne, wa baqiyatul ashara, na waliobaki 10, wa kulluhum min Quraish, na wote hao wanatokana na kabila la Kikureshi. Ni bakti kubwa sana hiyo. Wa kwanza Abu Bakari Abdullah ibn Amir bin Uthman al-Qurashi, ni wa kwanza huyo. Wa pili Umar ibn al-Khattab al-Adawi, wa tatu Uthman ibn Affan al-Umawi, wa nne Ali ibn Abi Talib al-Hashimi, wa tano Sa'id bin Zaid bin Amri bin Nawfil Abu al-Uwair al-Qurashi, wa sita Sa'd ibn Abi Waqas, wa saba ni Abdurrahman bin Aufi, mpaka mwisho. Wa haulai, na watu hawa waliotajwa hapa mpaka namba 10, hum khairu hadhihi al-ummati, hao ni bora katika umma huu, wa afdaliha, na pia ni watukufu wao kuliko watu wengine. Sasa kama utukufu unautaka jifananishe na hao. Waqul khairu qawli fi sahabati kullihim wala takuta'anan ta'ibu wa takhruju wa tajrahu. Anasema waqul, nasema, khairu qawlin, useme maneno yaliyo bora, fi sahabati, yanayowazungumzia masahaba. Ukitaja upande wa masahaba lazima uzungumze mambo yaliyo mema, uzungumze kheri kwao. Fi sahabati kullihim, wala usichague ukawaweka ubora baadhi ya masahaba na wengine ukawasema vibaya. Fi sahabati kullihim, kwa masahaba wote. Wala taku ta'anan, usiwe mwenye kutia dosari. Ta'anan taibu, usiwe mwenye kutia dosari. Watajrahu, na ukawatia jirhi kwamba sahaba fulani alikuwa na tatizo kadhaa. Faqad nataqa alwahyu almubayyin, kwa sababu kwa hakika umetamka wahyi ulio wazi, bifadlihim, kwa ubora wao. Ukiwachukia usiwachukie, wahyi ndio ushasema, ushazungumza kabisa Qur'ani ubora wao. Wa fil fathi, na hata katika sura Al-Fathi, ayun, kuna aya. Aya hii Fi sahabati, inazungumzia kuhusiana na masahaba. Tamdahu, inawasifu sifa zao. Katika sura Al-Fath kuna aya maalum inawazungumzia ubora wao na ukamilifu wao aliyowapa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ta'anan, neno ta'an min mufradati alkalimati fi a'radi nnasi wassahabati. Ta'ana maana yake ni kutoa dosari na kutia aibu kwenye heshima za watu, ukazivunja, ukavunja heshima za watu wasahabati, na pia vile vile ukavunjia masahaba heshima. Uislamu wako, imani yako, basi usiwavunjie heshima binadamu mwenzako. Katika masharti ya kukubaliwa mtu ibada zake za swala, walam yastatilla ala khalqi, ili mtu nikubali ibada yake ya swala na nyinginezo vile vile, walam yastatilla ala khalqi, asiwaudhi viumbe wangu. Basi ukitaka usalimike kwa Mola wako, basi jisalimishe kwanza na ulimi wako, kuanzia kuvunja heshima za watu na kwa upande wa masahaba vile vile. Taibu maana yake tadhkuru uyubahum, ukawa unataja aibu zao. Unapotaka kutaja, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, unapotaka kutaja aibu za mwenzako, fadhkur uyuba nafsi, kwanza kwanza kabisa kumbuka na pekua na chunguza dosari zako, hutokosa na wewe dosari. Halafu sasa ukishajikuta kwamba naam, niko fiti, mwende mwenzako, mwendee mwenzako, mtajie aibu zake. Lakini kama umegundua na kwako kuna aibu, basi kwanza tuliza. Bas hasa katika upande wa masahaba usitaje aibu zao kwamba labda wao walitatizana, waligombana. Hayo kwa hakika tunatakiwa sisi tunyamazie, haya tuhusu. Watajrahu taqdahu fi adalatihim, unatia aibu katika uadilifu wao kwamba wao walikuwa si waadilifu kabisa, na ndio maana ikatokea mizozo kwao. Al-Fathu maana yake suratul Fathi ni sura Al-Fathi. Ayun maana yake ayatun ni aya. Asharhu, ufafanuzi wa hayo, min aqidati ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa itikadi ya watu wa sunna, salamatu qulubihim, kwanza itikadi yao kusalimika nyoo zao, wa alsinatihim, na kusalimika ndimi zao, li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa masahaba wa mtume, kwamba wao watu wa sunna hawa waitakidi masahaba vibaya. Ahli sunnati wal jamaa hawawasemi masahaba kwa kutumia ndimi zao vibaya, bal wanawataja kwa wema na wanaitakidia wema masahaba hao. Bal nuhibbuhum, bali sisi ahli sunnati wal jamaa tunawapenda masahaba hao, wanujilluhum, na tunawatukuza kuwaweka daraja zao Mwenyezi Mungu alipowaweka. Wanataradda alaihim, na pia tunaombea radhi Mwenyezi Mungu aridhi hao. Qala taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametoa rekodi kwamba yeye amewaridhia masahaba. Waradu anhu, na wao pia vile vile wamemkubali na kumridhia Mwenyezi Mungu huyo. Unapowachukia masahaba, wewe sehemu gani umetajwa kwamba wewe umeridhiwa na Mwenyezi Mungu? Au sehemu gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba wewe umeridhiwa? Basi kama hakuna, wenzako wamekwisha rekodiwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye amewaridhia, na wao pia vile vile wamemridhia.
Waqala ta'ala fi sura Al-Fath, na Allah akasema katika sura Al-Fath, laqad radiyallahu 'anil mu'minina, na kwa hakika amekwisharidhia Mwenyezi Mungu kwa waumini, idh yubayi'unaka, wakati waumini hao wanakupa mkono kwa kukubali kwamba we ni mtume wao, wanakupa mkono wa kukutia nguvu kwamba we ni mtume wao, na kila kitu watakuwa tayari kuzitoa roho zao kuliko wewe kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu jaala fi qulubihimul imana, Mwenyezi Mungu amejalia kwenye nyoyo zao imani, mpaka akakubali kutoa roho zao kukunusuru wewe. Ama hapo kwa hakika si pahala pa mchezo kabisa. Basi laqad radiyallahu anhu anil mu'minina, ameridhia Mwenyezi Mungu kwa waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati wanakubayi chini ya mti, ila qawlihi, mpaka kwenye tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema Muhammadu Rasulullah, Muhammadi watu watake wasitake kwamba huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na yote aliyoyatamka yanaonyesha wazi kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na yote aliyoyafanya yanaonyesha wazi na kujulisha kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kweli. Walladhina ma'ahu, na hata wale ambao wako pamoja na huyo Muhammadi, masahaba ashiddau, hawa watu walikuwa sio mchezo. Anapoingia pahala kama patakuwa makafiri, basi makafiri wanasalim amri, wanaserenda. Siku moja walikamatwa masahaba ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awe radhi, akiwemo na Abdullah bin Hudhafa akiwa yumo ndani. Likawekwa karai la mafuta, akaingizwa sahaba mle ndani, mwili ukawa unachemka kutokana na karai la mafuta linavyopaga mle, katumbukiza ndani. Abdullah bin Hudhafa ilipofika zamu yake yeye akamwaga machozi, anamuona mwenzake jinsi ambavyo anaungua na kukaangika kwenye karai la mafuta, moto unarindima. Abdullah akamwaga machozi. Alomkamata Abdullah akiwa ni kama askari, anasema Abdullah analia huko, anamwambia mkubwa wake. Mkubwa akasema mleteni huku niliko mimi. Akamwambia unalia nini? Hasa unajifanya kwamba wewe husikii, unajifanya wewe kwamba ni bingwa kabisa katika imani yako, kwa nini unalia hapa? Kaambia kwa hakika kinachoniliza na nafsi moja mimi, hilo tu ndo laniliza mimi. Natamani ningelikuwa na nafsi 100 ikawa inatoka wahidan baada wahidatin, moja baada nyingine, ikawa inakwenda kukaangwa kwenye ile karai la mafuta. Kinachoniliza kwamba mimi na nafsi moja. Kiongozi mfalme akasema, basi mimi niko tayari kukuacha huru, kukuachia, kukutoa katika gereza hili, lakini na nitakupa nusu ufalme wangu, uachane na dini ya Muhammadi, uachane kumfuata Muhammadi. Abdullah ibn Hudhafa anasema mimi lau ataitani mulkaka kullahu, lau kama utanipa ufalme wako wote, achilia mbali nusu, unipe ufalme wako wote, sitokubali kabisa kuacha dini ya Muhammadi, na nife nikiwa maskini, lakini sitokubali kurubuniwa imani yangu kwa pesa mbili tatu ambazo unanibabaisha sasa, sikubali. Lau kama utanipa ufalme wa ulimwengu mzima, siko tayari kuachana na Muhammadi hata sekunde moja, kwa sababu niloyaona nayajua mimi, na imani niliyonayo naijua mimi mwenyewe, na Mwenyezi Mungu kabisa alichonipa mimi anakitambua yeye mwenyewe. Haitowezekana kunidanganya mimi kamwe. Kiongozi akaganda, hana la kufanya, akamwambia basi hayo yamekwisha.
Njoni busu kipaji changu cha uso, nitakuachia bana, kwa sababu naona unanisumbua. Hiyo ndo imani ilivyo. Yajalu almustahila mumkin, imani inakisababisha kitu ambacho hakiwezekaniki kuwezekanika. Wa idha aradta dhalika, ukitaka hilo tembelea kwenye maneno ya Mtume aliposema kwamba kulikuwa na kikundi cha watu watatu, mimman kana qablakum, kulikuwa na kikundi cha watu watatu katika waliokuwepo kabla yenu duniani. Walikuwa katika safari, wakaingia kwenye pango fulani, jua likaziba. Lo, pahala hapo unajua hapatokeki hapo, hakuna mtandao labda kuweza kupiga simu mitaani kwamba sisi tumeingia kwenye pango na jua limeziba, hatupati pumzi vizuri sisi, hatuwezi kutoka, njoni. Hakuna taarifa yoyote hiyo. Basi kila mmoja wakasema hapa ataje matendo alokuwa anafanya ili tuokoke na janga hilo, kuonyesha kwamba al-imanu yaj'alu al-mustahila mumkin, inaifanya kitu ambacho kisichowezekanika kuwezekanika. Idha al-imanu daa, lakini imani inapopotea, fala falahun, hakuna mtu kufaulu, wala dinan, wala hakuna dini yoyote atakayoifanya mtu, liman lam yuhyi dinan, na kwa yule ambaye atakuwa haihuishi, haipi maendeleo dini, atakuwa anafanya tirigi vyogo. Basi Abdullah ibn Hudhafa akaambiwa na mfalme, njoo unibusu kipaji changu cha uso, mimi nitakuachia uende zako. Akasema hilo suala mimi sitolikubalia mpaka uwache huru wenzangu wote tuliokuweko ndani. Akamwambia basi haya. Abdullah ibn Hudhafa akafanya hilo, lakini akajua kwamba Mwenyezi Mungu huyu adui wake huyu hampendi kabisa, na akifika pale si kwamba atambusu paji lake la uso, isipokuwa atamtemea mate, ahisi kwamba yeye amebusiwa. Akafanya hivyo Abdullah, wale wote wakaachiwa kilaini kabisa waliobakia, akiwemo na Abdullah mwenyewe. Habari ilipofika Madina, watu wakamlaumu sana sahaba huyu kwa alichokifanya kwa kiongozi huyo. Kwa nini anambusu paji lake la uso kafiri? Inakuwaje kufanya hivyo? Umar ibn al-Khattab wakati huo alikuwa ni kama kiongozi, akaambia alichokifanya Abdallah ni kitu sahihi na kila mmoja ni wajibu wake kubusu paji lake la uso. Wa ana abedau, na mimi ndo nitaanza mwanzo Umar. Kanu ashiddaa, hawa watu kwa hakika walikuwa ni watu wengine, si watu wa hivi hivi, walikuwa ni wakali mno. Ala al-kuffari walladhina ma'ahu, Muhammad akiwa yeye ni mjumbe Mwenyezi Mungu na wale walioko pamoja naye, ashidda, wao walikuwa ni hatari mno, walikuwa ni wakali. Ala al-kuffari, kwa upande wa makafiri, hawakubali kabisa kuumbishwa kwenye imani zao, hawakubali kabisa kurubuniwa, kunyunuliwa imani zao. Tofauti kabisa na sisi, mtu akipewa kibunda kidogo tu cha pesa, huyo anauacha kabisa Uislamu. Wa minan nasi, uthibitisho hayo Mwenyezi Mungu kasema kuna miongoni mwa binadamu, kuna miongoni mwa watu man ya'budu Allah, wanapatikana wale ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu ala harfin, kimtego, kinchancha. Anaabudia Mwenyezi Mungu, anaona kwamba hapa nitakapokuwa na waumini nikisema jambo langu haraka sana michango itatoka kwangu, michango itaingia kwangu mimi, nikiwa sehemu fulani mimi, basi Waislamu watatokea watanichangia mimi. Anamwabudu Mwenyezi Mungu kiujanja, kimtego, kwa ajili ya kuchuma pato lake la kidunia, kwa ajili ya kujirahisishia yeye maisha kwa upande wa viumbe wenziwe. Basi anakuwa anamwabudia Mwenyezi Mungu kimtego mtego, kiujanja ujanja, anadipu kwanza, anatega kwanza, kutaingia nini, kila kona utamkuta yeye yuko. Pakiwepo taasisi hii, basi utamkuta yuko mbele. Taasisi ya kuwalea mayatima yuko mbele. Ili mradi kwa hakika kila pahala anatafuta, anamwabudia Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo. In asabahu khairu, Sasa anapofikwa na kheri, Waislamu wakamuauni wakamsaidia, itma'anna bihi, basi kwa hakika akiona sehemu kwamba hapa panatoka misaada, anatulia katika ibada. Mtu hatoki kabisa msikitini, anakuwa kila wakati yuko na imamu, ndo atampenyezea machichira eti, ndo atampenyezea mambo eti. In asabahu khairu itma'anna bihi, iwapo itamfika yeye kheri anatulia katika ibada. Wa in asabathu fitnatun, lakini anapokuja kujaribiwa na Mwenyezi Mungu kidogo, inqalaba ala wajhihi, anaachana kabisa na Mwenyezi Mungu, anakwenda upande mwingine. Upumbavu gani huu? Siku zote mimi ndo ninayesoma adhana, mimi hapa naswalisha, mimi inakuwaje kupokonywa mimi funguo? Inakuwaje misaada anapoingia sipeleke taarifa, inakuwaje? Inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin, huyo kwa hakika amekula khasara kuanzia duniani na akhira, na huko ndiko kula khasara kuliko kuwazi. Kwa hivyo wao masahaba ashiddau ala al-kuffari, walikuwa wao ni wakali mno kwa makafiri, lakini ruhamau bainahum, wakioneana huruma kati yao, wanapitiana na chunguzana hali zao. Mbona mwenzetu leo hatujamuona msikitini? Wanafunga safari maalum ya kwenda kumtembelea, na kuwaje mwenzetu? Mimi kwa hakika niko taabani. Wao wanatoka tofauti kabisa na sisi. Sisi kila mmoja na jambo lake, halafu tunadai sisi kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu, tunadai tunampenda Mtume, lakini yale mazuri alofundisha Mtume hatunayo. Labda tumebakisha mambo ya swala hivi, funga, labda hapo, lakini mambo mengi kwa hakika tumeyawacha nyuma ya mgongo, tumeiga mambo ya magharibi. Wao ruhamau bainahum, walikuwa wanaoneana huruma kati yao. Hanacho mwenzake anafanya bidii yoyote aweze kumtatulia shida aliyokuwa nayo. Ana wake watatu, anakubali kabisa kumwacha mmoja ili mwenzake apate kumuoa yeye. Ndivyo alivyokuwa hivyo. Tayib, waqala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, na akasema mwanachuoni Ibn Qudama, Mwenyezi Mungu amhurumie aliko, wa min sunnati, amesema miongoni mwa sunna tawalli sahabati, kuwapenda masahaba, wa mahabbatihim, na kuwapenda kwao, wa dhikri mahasinihim, na kutaja mazuri yao, watarahumi alaihim, na pia kuombea dua ya kwamba Mwenyezi Mungu amiminie rehema waliko, walistighfari lahum, na kuweza kuombea msamaha, walkaffi an dhikri masawihim, na kujizuilia mtu kutaja makosa yao. Ajizuilie mtu kabisa, yamekuhusu na nini makosa yao kuyataja wewe? Kwa hakika unaweza ukamnasihi mwanamke na ukamtajia baadhi ya mambo kwamba hata hayo yametokea kwa upande wa masahaba wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam yametokea. Basi unaweza ukawanasihi wanandoa wakiweza, iwapo wametatizana, na ukaambia kwamba hata hayo yametokea kwa upande wa Mtume vile vile kwa masahaba yametokea, basi anakutolea ufidhuli na jeuri, nasema mimi tu eti, kumbe hata masahaba amefanya, naona masahaba eti. Basi kwa hakika kuweza kujizuilia kutaja mabaya yao haikuhusu. Wama shajara bainahum, na hata yale ambayo wamegombana, wa i'tiqadu fadlihim, na pia kuitakidi ubora wao, wa maarifati sabiqatihim, na kujua kutangulia kwao katika kheri. Waqala at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, na al-Imam Tahawi kasema, wanubghidhu, na sisi watu wa sunna tunamchukia, wa man yubghiduhum, yule ambaye anawachukia hao masahaba, wa bighairi alkhairi, na kwa si na si kwa njia ya khairi, yadhkuruhum, anawataja masahaba hao, wala nadhkuruhum illa bikhairin, lakini sisi watu wa sunna hatuwataja masahaba hao isipokuwa kwa khairi.
Wa hubbihim wa hubbuhum dinu, na kuwapenda kwao masahaba ni dini. Wa imanun, na kuwapenda masahaba ni imani. Wa ihsanun, na kuwapenda masahaba unafika kwenye daraja ya ihsan. Wa bughdhuhum, na kuwachukia masahaba kufrun, ni ukafiri. Wa nifaqun, na unafik, kwamba wewe hukumwamini Mwenyezi Mungu sawa, wewe hujamkubali mtume kweli, unamdanganya. Wa tughyanun, na pia ni uchupaji wa mpaka katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea kuwaridhia, we mpaka huo ukauchupa ukaweka nafasi ya kuweza kuwachukia. Waqad dallat, na kwa hakika limepotea, fi hadha, katika jambo hili la kuwachukia masahaba na kuwapenda, wamepotea arrafidha, kundi fulani la marafidha. Kundi hilo lilitokea wakati wa mzozo wa Ali radhiyallahu anhu baina yeye na Muawiya katika upande wa kutoa hukumu wao, likaja likachimbuka kundi hili, wakaanza chuki kwa upande wa masahaba wal khawarij, na hata makhawarij na wao vile vile. Fasabu sahabata, wakawatukana masahaba, wakafaruhum, na wakawakufurisha. Mwenyezi Mungu amewaridhia na wakataja hasa baadhi yao peponi fulani, peponi fulani, wao wakawakufurisha. Wata'anu fi sahabati, na kutoa dosari katika masahaba, ta'anun fi dini, ni kutaka kuvuruga kwa maksudi katika jambo la dini, kutaka kuivuruga maksudi, kusiwe muambatano wa historia ya dini. Liannahum, kwa sababu wao hamalathu ilaina, ndio waloibeba dini hiyo wakatufikishia sisi, ndo angalahu tukapata kusema qala Allahu qala rasuluhu. Wa fa'iluhu, na mwenye kufanya hivyo akatukana masahaba na akakufurisha, kafirun, anakuwa kafiri. Billahi rabbil alamin, anakuwa amemkataa Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote. Fa in ta'ana fihim bima duna al-kufri, lakini anapowatia dosari hao yasiyokuwa ya ukafiri, dosari hizo zisizokuwa za ukafiri, kaljubuni, kama labda kuwafanya kama masahaba walikuwa na woga katika vita, wanahwi, na mfano wa hayo, fahuwa fasiqun, huyu mtu anajulikana na kupewa jina kwamba ni fasik, si kafir, lakini anapewa jina la fasik, na fasik anakuwa ni mtu muovu, hapendezi mbele ya Mola wake. Yuazzaru, huyu mtu kwa hakika akiwa na kawaida hii atafedheheshwa mbele ya umma. Wayuhbasu, na atafungwa kabisa, atiwe gerezani. Wayuhanu, na atadhalilishwa, ablaghu ihanatin, mwisho wa kudhalilishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwatukana masahaba, kwa sababu ya kuwakufurisha masahaba. Huyo mtu atatiwa ndani, ataadhirishwa na kudhalilishwa, mwisho wa kudhalilishwa. Insha Allahu taala tufikeni hapa, darsa itakuja kuendelea mbele. Wabilqadri almaqduri aiqin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.